And gentlemen, your TV experience just got more real. This is Jalango with the Money. Let's make some cash and have loads of fun. Hosted by the Super MC, Super Comedian Jalango.
Akon, E Square, Mr. Maybe, Convict Music. First of all, you're the type of woman that stays on my mind. Walk down the street, every guy wanna jump on your behind. It's your seduction.
Thank you so much. If you're watching KTN at this time, you're right on time for Jalango with A. Thank you so much. The only show in the country that gives the youth an opportunity to showcase more than you think about them. My youth wa Kenya tunaweza, si ndio? Wasituchukulie hivi hivi, si ndio? And I'm telling you, like we always say, money is not everything. Money is the only thing. Kabisa kabisa. Hata sisi hapa ni pesa tunatafuta, lakini leo tunapetiana. Unajua bila pesa huwezi ishi. Onyango ndugu yangu alipenda msichana sana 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 sana, na hajawahi mwambia huyo dem anampenda. Sasa kila siku anatembea tu na huyo dem mpaka huyo dem akamchukulia kama ndugu yake. Sema friend zone. Sema friend zone. Siku moja Onyango akaamua, leo nitatuma SMS niseme nimwambie nampenda. Onyango anatetemeka. Onyango akatetemeka akamwambia, Njeri mtoto wa Kikuyu nakupenda. Ikafika hiyo time ya kusend. Onyango anatetemeka. Akafinya send. Onyango anangoja reply. Onyango ametetemeka na ngoja reply. Tutulu tutulu tutulu, reply imekuja. Onyango akasema, hai, hii sifungui leo, nitafungua kesho. Nitafungua kesho. Kesho yake Onyango akapata seka akasema, wacha nifungue. Kufungua kumbe ni Safaricom ilikuwa inamwambia insufficient fund. Bila pesa we. Lakini hapa there's no insufficient fund. Are you ready to have fun? Are you ready for our fun? Ladies and gentlemen, and to start us off is the award-winning dance group. Put your hands together for FBI. Let's do this. Twende kazi.
Well, you don't know Mr. Mad Cobra, Mr. Helter Skelter. Well, bad man, we not take fist in a face. We not set for no gal, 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 gal. Gal, we not, we not, we not. Fi open and text, text, text. Yeah, we boss, we not fling foot in a. Bad man face no gal, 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 fi ya, gal, fi ya, gal, fi ya, gal, fi ya, gal, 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 yeah. Fi we war round no come fi inna. Left you in a bush, come fi dinner. Where we have a car make yellow tape draw where we drink, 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 from fi inna, yeah. The body set of people they bout your way. The body set of people they bout your way. So tell them wanna be fool, they no free. And none of them fool, they no bad like we. The body set of people they bout your way. The body set of people they bout your way. So tell them wanna be fool, they no free. And none of them fool, they no bad like we. If they never know, somebody remind them. We build the biggest and the body set a rhyme them. The artist and the artist and the artist and the artist and the artist set a girl we have them. And if yeah, we wanna bind them. One tall as barrel and cause we no response. Which walla, which walla, which walla, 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 we swap we join them. Them coulda have 40 yard man behind them. Why have we run when we rise up, rise up? Coulda hide back a man or in a Moses bosom. Man still on them fi blind them. Oh, we not two response, which fussy vex. Man, we get a funeral, picture copy next. We have the sickest and the maddest set a dog about the place. Man, we get it up back. The body set of people, they bout your way. The body set of people, they bout your way. So tell them wanna be fool, they no free. And none of them fool, they no bad like we. The body set of people, they bout your way. The body set of people, they bout your way. So tell them wanna be fool, they no free. And none of them fool, they no bad like we. The body set of people, they bout your way. The body set of people, they bout your way. So tell them wanna be fool, they no free. And none of them fool, they no bad like we. The body set of people, they bout your way. The body set of people, they bout your way.
Wapi makofi ya team FBI? Thank you, thank you, thank you so much. I want to tell you, this is where all the dreams live. This is Jalango with the Money, the show that gives you a chance to showcase your dream, live your dream, and be your dream. But now, are you ready for the money? Are you ready for the money? Let me see your card. Wacha nione ATM card zenyu. Beba makadi, beba makadi tuone kama mulipata makadi. Wow, wow, wow. Let's do this. Wacha tukoroge tuone ni nani anapata chance ya kuona na kupanda hapa. Wacha tuone ni nani anapanda hapa.
This is the heat on Jalango with the Money.
The wheel of steel. The wheel. This is on number 62. Number 62. Number 60. What? DJ, twende kazi. Kula ngoma baba. Kula ngoma baba. Wake up, wake up. Hey, hey, kata. Hey. Unazungushaje kiuno bwana? Unaitwa nani?
Nesmas Muteti.
Nani?
Nesmas Muteti.
Basi Muteti, umeanza kutetemeka kama jina yako hata na songesha kiti hapa katikati. Weka kiti hapo. Kaa hapo. Onesimus nani?
Muteti aka Hussein.
Muteti kutoka wapi?
Makueni.
Eh?
Makueni.
Watu wa Makueni, watu wa Makueni karibuni sana. Osavenya, watindata.
Atina nesa.
Watindaneza. Umeshawashika 10,000 kwa mkono?
Hapana, sijawahi.
Haujawahi, si ndio?
Ndio.
Basi leo ndio siku yako ya kwanza. 1, 2, 3, 10. Wapi makofi yake? Are you ready for 10 easy questions as you defend this money? Uko tayari?
Ndio, niko tayari.
Uko tayari?
Niko tayari kabisa.
DJ nipatie ngoma atoe baridi kwanza. Sitaki atetemeke. Nataka kule. Amuka basi. Tuonyeshe hiyo kwa Kikamba. Tetemeka. Asante, asante. Daktari amekaa chini na mtoto wake wanaona mpira. Huyu daktari sio baba ya huyu mtoto, lakini ni mzazi wake. Daktari ni nani? Daktari ni nani? Daktari ni nani? Mama mtoto bwana. Angalia huyu. Daktari amekaa na mtoto wake wanaona mpira na mtoto na umeipata swali sasa? Sikia maswali, ni maswali rahisi. Karatasi imetapakaa, weka kwa wingi. Karatasi imetapakaa, weka kwa wingi.
Karatasi zimetapakaa.
Ate? Karatasi imetapakaa, weka kwa wingi.
Karatasi zimepatakaa.
Ni nini? Karatasi zimetapakaa. Wacha nikupatie thao moja hapo. Who is the Attorney General of the Republic of Kenya?
Githu Muigai.
Weka thao kwa mfuko. Haraka sana unaweka. What does the word NHIF stand for?
National
Eh?
Hospital Insurance Fund.
Hapo kwa hospital ndio utoke. National Health Insurance. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Holy Spirit.
All that put together is called the what? The three of them. Ulikuwa unaweka thao. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. The three put together is called the what? What I could the what? The what? The Holy what?
The Holy, hapana, si the Holy.
Let us how you're thinking. It's called the Holy. It's called the Holy Trinity. Hata nilikuwa nakusongesha swali karibu sana. Nilikuwa nakusomea. During Kibaki and Raila regime, which was called the coalition government, who was the Speaker of the National Assembly?
Kenneth Marende.
Eh?
Kenneth Marende.
Kenneth Marende, ongeza thao kwa mfuko, tuendelee kabisa. Ehe. Okay. The Nobel Prize has been won by so many people, world international. It has also been won in Kenya. The Nobel Prize, it has been won so many times with so many people. Who is the only Kenyan who has ever won the Nobel Prize?
Wangari Maathai.
Wangari Maathai. Weka thao kwa mfuko. Tuendelee ama tusiendelee?
Endelea.
Tuendelee ama tusiendelee? Mtoto wa ng'ombe anaitwa ndama, wa ndege anaitwa nani?
Faranga.
Eh? Una haraka kama mtu anaoga nje. Una haraka kama mtu anaoga nje. Una wasiwasi. Eh?
Naitwa Kinda.
Eh?
Kinda.
Mtoto wa ng'ombe anaitwa ndama, wa ndege anaitwa nini?
Kinda.
Kinda. Weka thao kwa mfuko. Thank you so much. Ukitulia tu, ukitulia tu utapata. Ehe. Swali la mwisho kabisa. Swali la mwisho kabisa. He's also called the YouTube athlete. He's the first Kenyan to ever win the javelin gold. His name is who?
Julius Yego.
Wapi makofi yake? Thank you so much. Wapi makofi yake? Watu wa Makueni, this guy is making you proud here. He's been on the heat. 10,000 Kenya shillings for you to win. He walks away with his bunch. This is Jalango with the Follow us on Facebook, Jalango with the Money, at KTNJWM Show, and follow us also at KTN. We were also in the street giving away money, and this was the street money. Quick challenges, quick dares. Let's see who was able to make it on the street money.
This is Street Money on Jalango with the Money. It's Street Money. It's Street Money. Quick challenges, quick cash. Quick dares, easy money.
Tumeamua kudunga kambi hapa City Market area ya hizi sizes zote, hizi vitu sizes zote. Sasa tunataka kupeana pesa ya haraka, pesa ya chap chap. Tunataka kupeana challenge rahisi rahisi. Tunataka kuona ule mtu ambaye ataweza kuchapa challenge yetu na mwenye atashinda anaenda nyumbani na elfu ngapi? 20,000. Kipindi ni Jalango with the Money na mimi ni wenyu kama kawaida Man Ndoch. Sasa leo nataka kuambia Waswahili walisema mwenda pole hafanyi nini? Hajikwai. Leo tunataka kuona munywa pole. Ule ananywa pole ni nini huwa inamfanyikia? Tunataka kupeana challenge rahisi sana. Tunataka watu wakunywe supu, supu moto. Na ule mtu ambaye atamaliza hiyo supu wa kwanza anaenda nyumbani na elfu ngapi? Elfu chibiri, elfu chindara, elfu chibiri, elfu chibiri. Kipindi ni Jalango with the Money. Wacha tuone ule ambaye ako na tamaa ya pesa. 2,000 za haraka haraka. Vipi boss? Supu iko? Haya, weka supu, weka supu. Haya, nataka kuona ule ambaye ako tayari akunywe supu kwa dakika 5. Brother, wewe uko tayari? Eh? Uko tayari? Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Wewe uko tayari? Chukua kikombe. Huyu jamaa naye ashajichukulia kuonyesha ako tayari. Wacha tuende kazi. Songa huku brother. Songa huku. Pole pole. Buda. Wacha kumwaga. Kitu ni pole pole. Omera mos mos. Wewe. Na hakuna kuchomeka, hakuna haraka. Hii kitu haina dakika. Ni pole pole. Hii kitu haina dakika. Kwa hivyo uchunge usichomeke. Mchunge msichomeke. Haya. Mos, hey. Akelo mos. Kahora, kahora, kahora. Akelo mos. Kahora, kahora. Haya. Hapana kumwaga supu. Haina pilipili. Hey. Akelo hakuna kumwaga supu. Hakuna kumwaga supu. Piga fresh. Haya.
Akelo.
Wewe pole pole, mtu asichomeke. Wewe.
Iko sawa, iko sawa, iko sawa. Iko sawa, iko sawa. Iko sawa.
Haya, hii ni kikombe ya nani? Ya Akelo. Iko na supu. Iko na supu.
Zote ziko na supu.
Ndio. Ngoja kwanza. Iko na supu. Hii ni kikombe ya nani?
Na hiyo
Ya Samii. Iko na supu.
iko na supu.
Si iko na supu? Kwa hivyo ile kitu ya kufanya ambayo itakuwa ni ya ungwana ni kila mtu akule shilingi moja moja. Si ndio hiyo? Kwa hivyo Okelo 1000. Nyamondi 1000. Ngojeni kwanza. Nataka tuangalie pale. Kipindi sema ni Jalango with the Money.
Jalango with the money.
Na segment ni street money.
Street money.
Semeni street money.
Street money.
Unapewa pesa ya haraka, pesa hivi hivi, si ndio? Wapi nduru ya Akelo?
This is Jalango with the Money. This is Jalango with the Money.
Jinjao, jinjao, jinjao. Are we ready to have fun? This next segment is called the Entrepreneur of the Week. A chance for you back there at home to see that this great youth in here have great business ideas. Watu wako na ma business idea hapa ndani? Are we ready? Let me see your cards and see who will be walking away with 5,000 Kenya shillings in cash.
Entrepreneur of the Week on Jalango with the Money.
Number 89. Number 89 ako wapi? Number 89. 89 yuko wapi? Wapi makofi ya mrembo? Okay. Okay. DJ, nipatie kitu. DJ. Twende kazi tu. Hey. Hey. Thank you DJ. Unaitwa nani?
Lona.
Kutoka wapi?
Ongwaro.
Wapi makofi ya ghetto? Thank you so much. Alafu tena wacha tukoroge. Let's see who else get a chance to get here. Let's see who gets a chance. Number 96. 96, where are you? Warembo. Wapi makofi yake? Thank you so much. Thank you so much. Unaitwa nani na unatoka wapi?
Naitwa Karo kutoka Nyeri.
Karo Wanyeri, Karo Wanyeri. This girl is lucky. Let's do this again. Kabisa. Number 22. Number 22 yuko wapi? Nataka mwanaume sasa hapa. Number 20. Aha, ndio huyo sasa. Ndio huyo sasa. Wapi makofi yake? Thank you so much. Thank you so much. Unaitwa nani kutoka wapi? Sauti. Unaitwa?
Emmanuel, naitwa Emmanuel kutoka Kibera.
Kutoka wapi? Kibera. Wapi makofi ya Kibera?
Yeah.
Ah, Kibera. Ladies and gentlemen, this is called the Entrepreneur of the Week. The only chance that gives the youth a chance to showcase us what they can do wakipata pesa. Kuna wenye usema tu nikipata 100,000 tu nga utafanyia nayo nini?
Nikipata 100,000 sahi,
100,000. Ehe.
naweza fungua a production house whereby if it's music you want to record, unakuja una record.
Production house.
Kama ni maybe students wenye wanataka kufanya demo, wanakuja na warekodia. Saa wakienda chuo wameiva, all mkitaka kwenda kwa media houses mnakuwa mmeivana.
Hey, wapi makofi ya Nyeri? Ehe. Ehe. Hii style ya nywele yako ndio inaitwa helicopter. Helicopter, hii ni helicopter. Sema urembo. Hey. Wapi makofi ya mrembo? Habari ya Kawangware.
Poa.
Ukienda Kawangware unapanda namba 46.
46.
100,000 leo kwa mkono. Pap! Utafanyia nao nini?
Nikipewa 100,000 sahii naweza fungua boutique ya madem na machali kwanza pale Ongwaro.
Alafu juu madem hapa wengi ni warembo, tena machali ni mahandsome, itawa
Machalini ma?
mahandsome.
Wacha nitafute moja tuone kama ni kweli. Machalini wa ha? Wapi makofi ya handsomeness? Umesema utakuwa unafanya nini?
Nitafungua boutique ndio, alafu vitu zangu zitakuwa cheap ndio aweze kuafford kwa haraka, ndio wakwe wa handsome sana, ma cute sana ya kabisa.
Na mademu wako ma cute sana kama wewe, si ndio? Habari ya Kibera mtu wangu.
Iko poa.
Kibera iko poa. Baba ako hapa Karen, nyinyi mko?
Iko chini.
Mko lower. Asante sana. 100,000 kwa mkono leo. Hey, pap, utafanya nao nini?
So pale mtaani tunakafungua, tuseme nimeona tukafungua hii biz ya toilet hii juu toilet wasona bula kibao sana. Kunya hivyo. Kwa hivyo tujenge toilet.
Hebu ngoja, hebu ngoja. Bizia? Bizia toile.
Toilet.
Watu wa kule wamalize.
Wamaliza.
Thank you so much. We've had three great business ideas hapa. Home Super Karo kutoka Nyeri anasema business yake itakuwa gani? Production house kwa wale wasanii wanataka ku record ngoma, kwa wale mastudio wanataka kufanya mademo nini nini, mnakwenda kwa production yake, si ndio? Watu wangapi wanasema 5000 ni ya mrembo hapa? 5000, 5000, 5000. Mrembo hapa kutoka Ungwaro anasema maboi wakwe maki wa cute, ma handsome, mademu wakwema macute kama yeye. Yaani anapanga kufungua boutique pale Kawangware na watu wa Ngare. Watu wangapi wanasema watu wa Ngare Kawangware? Kata, kata, kata. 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 Huyu jamaa aliona shida wako nayo nyumbani pale Kibera. Anataka kufungua biashara ya choo pale, ichimbwe, itengenezwe power, watu wakue wanaoga pia pale, si ndio? Watu wangapi wanasema 5000 iende?
Ndio hiyo.
But anybody who walks on this stage walks away with money. Shika thao yako. Shika thao yako. Nipatie microphone yangu. Alafu sasa to my big man hapa nisaidieni kuhesabu. And that's the way we do it here on Jalango with the Money, giving the youth a chance to showcase their ideas, what they can be, what we can empower them to be. And we just don't only give money here in the studio. We were on the street on the fastest spender. We were giving people 10,000 Kenya shillings. Spend it in just 5 minutes. Na kununua ni kitu moja. Unajinunulia kitu ngapi? Moja. Let's see what people were able to do with 10,000 Kenya shillings in 5 minutes. This is Jalango with a.
The fastest spender on Jalango with the Money.
Sasa leo tumekuja kwa nyama. Watu wa nyama walisema wanajifungianga mahali ndani, hawapatangi nafasi ya kutoka nje. Sasa tumekuja kwao. Ni pale Biblia ilisema kama Mohamed hataenda kwa mlima, mlima itakuja kwa Mohamed. Kipindi ni Jalango with the Money na mimi ni wenyu Man Ndoch. Leo tunataka kuona ule mtu ako tayari kutumia pesa. Tunataka kuona ule mtu ambaye atatumia 10,000 kwa dakika 5. Haya, wacha tuone kama watu wa City Market hapa Nairobi wako tayari kutumia 10,000 kwa dakika 5. Haya, nifuate tuone. Nani yuko tayari? Kuja madhe. Haya, ona madhe anatoroka. Chukua madhe akitoroka. Madhe unatoroka kutumia pesa. Ah, wewe uko tayari sana. Nataka kuona nani uko tayari. Nani uko tayari? Nilete. Uko tayari? Kwani unataka kutoroka? Kwani unataka kutoroka?
Leta.
Eh?
Ulete.
Hii pesa ni yako.
Leta hiyo 10,000.
Aya, kwani unatoroka tena? Nakupea, lakini haiendangi haraka hivyo. Haya, ngapi? 10,000. Unaita aje na lugha yenu? Eh? Selfu likomi.
Hiyo ni shelfu likomi. Shelfu likomi hiyo yako uweke kwa mfuko. Mimi nataka kukupatia dakika ngapi? 5. Utumie hiyo pesa hapa City Market, na ile yenye utabakisha unirudishie. Sawa sawa? Wakati ni wako. Nyama ni moja. Haya. Hiyo ni nyama, unanunua kitu moja moja. Haya. Ufungie hizo. Haya.
Ugali, ugali Njoroge.
Haya.
Ugali bana.
Leta samaki. Haya. Dakika imebaki 4. Dakika imebaki 4.
Hiyo ni samaki moja.
Samaki umeweka? Samaki ashaweka. Samaki yuko, samaki yuko. Dakika imebaki 3.5 sasa. Haya. Dakika ina Utachukua soda. Haya. Soda na maji. Anachukua soda na maji. Vitu ya pesa kidogo kidogo huyu.
Chukua mayai.
Haya.
Niko na mayai.
Mupe change.
Mayai. Mayai.
Haya, chukua mayai. Dakika imebaki sasa 2. Dakika imebaki 2. Mupatie change. Mupatieni change. Sasa ona. Kwa matunda hajaenda. Ni change sio receipt.
Change ndakujia.
Moja moja. Dakika imebaki 1. Haya, karoti bado, karoti bado. Haya. Dakika imebaki sekunde 40. Sekunde ni 40. Weka hapa melon, unaambiwa bado. Sekunde imebaki 30. Moja moja, kama ni apple moja. Kama ni machungwa moja. Sekunde imebaki 20. Haya. Hautaki kujaribu duka ingine, tumefunga. Sekunde imebaki 10. Sekunde imebaki 5, 4, 1, 3. Funga duka. Funga duka. Funga duka. Funga duka. Ah. Dakika 5 imeisha. Leo tulikuja hapa City Market na tukapatia mama 10,000. Na kabla nimpatie wale ambao walikuwa wanaweza sema ukweli, alisema ako tayari, akasema leta
Pesa.
Na sasa naambia wenzake, sikia wenzake wakimwambia si angenunua nini?
Mbuzi.
Si mbuzi mzima ya?
Mbuzi mzima. Mbuzi mbili.
Mbuzi mbili. Wacha tuone madhe ameweza kutumia pesa ngapi kwa dakika 5. Madhe, ile paper bag ya manyake ilikuja 1,000. Pale kwa matunda ikakuja elfu ngapi? 1,200.
1,200.
1,200 na 1,000 ni elfu ngapi? 2,200. Hapa kwa mama wa nini? Hapa kwa mama wa soda na mayai nayo imekuja 9 tuiite hata ni 1,000. Ukiongeza unganisha hiyo inakuja 3,000 na ngapi? Na 200. Sasa madhe, toa hiyo unipatie mchenchi wangu. Unipatie mchenchi wa? Mchenchi wangu. Anipatie mchenchi wangu. Ukitoa 10,000 utanipatia 6,000 na mia ngapi?
800.
Na 800. Tulimpatia 10,000. Tukamwambia atumie na dakika Ameweza kutumia 3,200.
5.
Amenirudishia mchenchi wangu wa 6,800. Angalia pale useme Jalango with the money.
Jalas.
Na segment inaitwa fastest spender. Sema fastest spender.
Fastest spender.
Fastest spender katika Jalango With the money.
with the money. Basi amesema ni wachenji moja.
Manindot.
Tukule hii kitu.
Acha nikimbilie kale kanyama kangu nilisahau pale.
This is Jalango with the money. This is Jalango with the money.
Thank you so much. That was the street money, and this is Jalango with a.
And this is also the only show that gives the youth who are already doing something, people who are already doing something, to come and showcase us what they're doing back there so that you back at home there, you can see that the youth of this country are doing something positive with themselves. And today, I want to welcome a very special lady who is doing something very, very special, and you will be impressed. This is Next on Stage.
This is Next on Stage on Jalango with the Money. Show us your talent.
Habari yako Kamoyo?
Mzuri sana.
Unatoka wapi?
Natoka Nairobi.
Nairobi. Nairobi wapi?
Yes. Nairobi Pangani.
Nairobi Pangani.
Yes.
Watu wa Pango mko hapa? Wewe umekuwa ukitikia estate zote. Watu wa Pango mko, hey! Watu wa Mathare mko, hey! Watu wa Runda mko. Thank you so much.
Welcome.
Wamoyo, you told me that you really needed to come here to inspire these people because of what you're already doing.
Yeah.
What do you do?
Sure. Okay, for me, I'm a business person. I'm self-employed. I repack sugar sachets.
She repacks sugar sachets.
Sugar. Yes.
What do you mean? What do you mean you repack sugar?
I repack sugar. I buy local sugar with sacks.
Ndio. Kwa gunia.
Then I, kwa gunia, yeah. Then I pack. Like this one is a sugar.
Oh, you pack sugar.
Yes.
Wow, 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 wow. So this is sugar packed by Kamoyo.
This is sugar packed by me. Yeah.
Na sasa, hii si kilo, hii si quarter, hii si... Where do you sell this?
Okay, what we do, we sell in hotels because of hygiene. And then we sell in corporate companies. And then kama uko na maybe event pahali, and then we sell to you.
Ndio. Okay, do you brand?
Yeah.
Do you also brand the sugar? Tuseme sasa Jalango with the Money, watu wanataka chai hapa.
Of course.
Utaandika sukari yangu?
Tutaandika Jalango with the Money. Alafu hapo nyuma tutaandika what you do. Yes. So for advertising.
Wow. For advertising.
Sure.
So you specially customize sugar for people.
Yeah, we customize sugar and then we do even salt because of even our watu wa hoteli, takeaways.
Wow. What do you have to tell these guys here who look up to you and you've inspired them?
Be creative. Because like me, I'm creative on my own way. The people who do the business I'm doing, if you can search, they are only Wahindis, right?
Ndio.
But I'm creative at my own, at my age, I can do something. So at your age, you can still do something unique and people can buy it. But what I usually tell people, register your own company.
Ndio.
Usiseme ati, ndio huyu mimi nimekuja.
What does it take to register a company?
You must have a unique name.
Unique name.
Hawezi jiita Jalango with the Money and he is here. So hiyo ni yake peke yake.
Ndio.
So you must have a unique business name.
Take it to the company for searches.
Take it to the company for their, yeah, they must search it.
Register. Kama iko.
Yes. And then when you're young and you don't want to register as limited company, business name, which is less 1,000 bob.
You can register business name. Wow. It's less than 1,000, Bob.
Yes.
Unaona huyo amestuka hapa.
Yes. Business name, not limited company.
Ndio.
Yes.
Thank you. Thank you so much. Where do we find you and how can we contact you, the people back at home there? If you want this lady, if you want to help her develop her business, where can they find you? Look at that camera and tell them, for you, if you want your sugar packed, repacked, I'm the lady and these are my contacts, business contacts.
Okay, you can search me on Facebook. I'm Kamoyo Mary. Still, you can text me on my number, 0717 138 197.
Ndio. 138 197, and she will be repacking your sugar and you will be helping a great youth and a beautiful youth like her grow.
Yes. And my
And your what is what?
email address, info at Romark,
Email address? Info royalmark
info at romarklimited.com.
.com, romark.com.
Yes.
Please make sure that you search for her on Facebook.
Thank you.
She'll be repacking. Call her, text her on the business line, and you will be supporting a great youth. Makenya, wa youth wa Kenya tunaweza, si ndio? Thank you, thank you so much.
God bless you.
Thank you so much. God bless you. God bless you. Thank you, thank you. Wapi makofi yake? Wapi makofi yake?
This is also the only show that makes sure that the youth develop themselves and meet everybody they have been looking for. And also the chance where they showcase their talent and they meet a great artist. Ladies and gentlemen, follow us on Facebook. Follow us on Facebook at Jalango with the Money, at KTNJWM Show. That's our Twitter handle. And today, ladies and gentlemen, put your hands together for the hip hop head mwenyewe, Rabbit the King. Rabbit. Hizo makofi.
Hizo makofi za kilo.
Hadisia. Hizo makofi za kilo.
Hizo makofi. Kila mtu hapa. Adisia. Adisia.
Hadisia.
Adisia.
Hadisia.
Hizo makofi za kilo.
Hadisia.
Hizo makofi za kilo.
Hadisia.
Hizo makofi za kilo.
Hadisia.
Adisi.
Hadisia.
Yeah.
Pull out it. Wapi mafans wa Rabbit hapa ndani?
Yeah. Sema Buda.
Mtu wangu, mtu wangu.
Niambie.
Habari ya masiku.
Poa sana wewe.
Mi niko poa, niko freshi. Mayouth hapa ndio sasa ni kujengana tu.
Sasa ngoja, mimi nilisema nikikuja hii show kuna kitu lazima nifanye.
Ulisema nini?
Lazima, si ndio wase? Si ndio wase? Si ndio wase? Nasikia unakuanga na domo sana Buda. Sasa mimi unaniachia ngapi?
We ndio leo utuachie. Leo ndio wewe ndio utuachie.
Ah. Wewe unaachia nanga bana. Lazima nikutoanishe man. Unajua Islando, Islando?
Lazima.
Islando? Hapo sasa.
So today we are having the amazing Rabbit with us. We just want to hear a bit of your story. What will make these people who look up to you also know that it takes hard work, patience, and consistency to be where you are. Ngoma yako, uliimba ngoma ngapi kabla ya kwanza icheze kwa redio?
Actually, nilikuwa strategic kiasi. What I did ni nilikuwa na work na DJ Loop. Na nilikuwa studio assistant.
Studio assistant.
Nilikuwa ule mtu wa mkono ule. Kuna watu wamekuja studio wa record. Sijui nini, kila kifungu ya studio iko wapi? Uliza Rabbit. Nilikuwa huyo msee. But eventually, nikakuwa na work ethic. Kumsa alinifunza kurecord tu. So I used to take the studio keys. On Sundays naenda najifungia studio, najirecord. So in 6 months umsa alikam, nikampatia album, nisha record.
Wapi?
And then I just
Wapi makofi? Wapi makofi? Wapi Rabbit.
yeah. But
Unajua sasa, unajua hiyo inaweza fanyikia tu watu wamezaliwa kwa udosi kama wewe.
yeah. Ai, wapi? Mi ni mtu wa Islando. Mi ni msee nimelelewa Ololo, Marish na Jerry.
Mtani wapi? Ololo, Marish na Jerry.
Yaani mimi najua Islando ndani nje.
Na wewe unajua maisha ya Jerry, Ololo,
Unaelewa? Ni Islando.
ukwaga ni kama huwezi pata lazima uta.
Lazima utanyongana. Mimi mabeshte wangu wengi wako 6 foot sahi yani. Ni wase tulicheza nao bano. Wali decide kwenda Ugondi. Unaelewa? But ni kenye vile utasema ni nini nataka kufanya eventually. Like mimi kwa nimesema, manze mimi nataka kuwa rapper deadly man. Unajua? So sasa niko hapa Jalango with the Money, ako karibu kunipea do, unajua?
Rabbit, Rabbit, Rabbit.
Yani na yote ni hard work man. Mimi nilikuwa nauza
Which is kutoka ulikuwa unauza?
nguo za madem manze hapo study. Nilikuwa nauza nguo za madem, nimeuza matisho, nimeuza kila kitu man.
Ndio. Na hawa sasa wanataka kukua kama Rabbit leo leo leo. Waingie tu studio hivi leo. Anataka kuwa kama Rabbit na Inakuwa vipi?
Hawezi. Hawezi. Ni process. Wase udhani ati wanakuona kwa teli, ati ile happen jana. Ni process. Lazima work hard, lazima uwe na plan na lazima uwe na team.
What is the last thing you want to tell these guys?
One, mtu asikuambia uwezi man. Nyi wote mko ligi.
So.
Mtu asikuambia uwezi. I mean, nasemanga kitu moja. Hakuna siku mamangu alibribe Mungu amwambie kuna kijana wangu atakuja nataka kuwe rapper. Unajua? Si wote tuli grow equally, si ndio?
So ina decide ni survival for the fittest, man eat man society.
Ehe. Ni kila mtu ujitafutie space yako
Sawa? We jitafutie.
bila ku give up.
Sawa? It's that simple, eh.
Vile si usema
Na ukiamua tu utakuwa huyo msee, unakuwa huyo msee. Ni vile wasa watangae kuamua. People are too lazy. People are not working hard. Get up, manze.
get up.
Yeah.
Vile si ufanya hapa, nilizaliwa ghetto sitakufia.
Ghetto.
Nilizaliwa ghetto sitakufia. And at that point, we end this show this evening, a beautiful Sunday like this.
Ghetto.
If you're watching back there at home, follow us on Facebook at KTNJWM Show, Jalango with the Money. Our hashtag is Jalango with the Money. And closing the show, Rabbit singing one of these biggest hit, Ligi. Ligi So.
Tuko ligi. Mkono hapa.
Let's do this.
Mkono hapa. Kila mtu hapa.
Kaka, I'm back in the house.
Aha.
Mim ill ill. Kingoja ni spill siri. Sisemi.
Sisemi.
Fly over, sky over, sky over. To me na make sense. Au
Tuko ligi. Wako ligi.
Ligi ndogo.
So and so.
Wako ligi ndogo,
Tuko ligi. Wako ligi ndogo. So nice like there's no tomorrow. Tuko ligi.
So,
Wako ligi ndogo.
so, and so, so,
Tuko ligi. Wako ligi ndogo.
hey.
So
Tunaishi like there's no tomorrow.
KPL Division 1 mi niko ligi tofauti.
Tofauti.
Ndo ananichukia kangoma tuliduna sudi, but watatukanaje crocodile kabla vuke rive.
Ngoma tuliduna sudi. Hey. What?
Sina ugumu ya kuangalia nyuma.
What? Bye bye to stiffness.
Nilikuwa na rasngware nai.
Bye bye to kite.
I believe natoka Islando.
Why lie nipinge.
Na dem yako anakusho.
Bye bye anikujie.
Ukitaka kujua siri, oya oya, mnunule bia hata